Yesu Kristo ni mshindi. Yesu Kristo ni mshindi. Amina. Sasa tunajifunza leo somo la kuhusu utoaji. Tunajifunza utoaji ili kusudi tuweze kumaliza mapema. Tunakwenda na muda ili tumalize mapema, tusikae sana. Tutajifunza kuhusu utoaji. Naomba fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza tutaanza kusoma mpaka ule mstari wa 15. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka wa 15. Korinto wa pili sura ya 9 tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 15. Haya.
Kwa habari ya kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuwaandikia, maana najua utayari wenu, ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema, kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatahayarika sisi, tusiseme ninyi. Katika hali hiyo ya kutumaini, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari, na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atawaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Amen.
Amen. Haleluya. Paulo alikuwa anawaandikia Wakorintho akiwaandaa kwa ajili ya kutoa, kufanya utoaji. Akaanza kuwaonesha vitu vya kufanya. Utoaji alikuwa anazungumza Paulo hapa ulikuwa wa aina zote, lakini alikuwa anataka changizo. Jambo la kwanza alitaka changizo kwa ajili ya makanisa mengine. Kwa alikuwa anajaribu kuwashawishi watu waweze kuelewa utoaji wanaofanya ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana akawaambia ya kwamba kila mtu ambaye anacho kitu cha kutoa kwake huyo ni kama kipawa, amepewa kipawa. Kipawa maana yake zawadi. Kwa hiyo hiyo anapaswa kutoa kama ni zawadi, kwa sababu alipewa, ni huduma kwake atafanya.
Yani hautoi kwa kulazimishwa, yani sio lazima, lakini utatoa kwa hiari na kwa moyo mzuri wa kupenda. Utapotoa kwa jinsi hiyo, ndio Mungu atakubariki. Anasema, anawaambia kwamba atakayepanda haba atavuna haba. Maana ukipanda kidogo utavuna kidogo. Kwa hiyo kabisa anawapa angalizo mapema kwamba wasije wakaanza kutafuta namna ya kusema ngoja nitoe kidogo ili nibakize kingine ama nifanye hivyo, lakini alikuwa anawaonyesha kwamba lazima watoe cha kutosha ili Mungu awabariki vya kutosha kama jinsi wanavyotoa. Lakini anachoangaliza zaidi hapa kingine ni kwamba lazima wajue katika utoaji wao uhusiane na moyo wa kuamini, yani moyo wa imani, moyo wa kujua kwamba hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya Mungu wala si kwa ajili ya mwanadamu, maana natoa kwa ajili ya Mungu wangu. Ndiyo angalizo analowapatia hao wa watu wa Korinto. Anawaambia utoaji wenu hakikisheni mnatoa kama kwa Bwana, mkiwa na uaminifu wa dhati kutoka mioyoni mwenu. Mfanye haya mambo kama kwa Mungu, sio kwa sababu ya mtu fulani. Maana yake mtayafanya haya kama kwa Mungu. Anawaambia ya kwamba chochote mtu atachokitoa akitoe akiwa anategemea thawabu kwa Mungu, maana lazima avune kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Hosea 10 na ule mstari wa 12 mpaka 15. Soma hiyo tena. Kitabu cha Hosea, Agano la Kale pale, ile sura ya 10 na ule mstari wa 12 mpaka 15. Hosea sura ya 10.
Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki.
Ehe. Ndiyo.
Mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana uliitumainia njia yako na wingi wa mashujaa wako. Kwa sababu hiyo fitina itatokea kati ya watu wako, na ngome zako zote zitaharibiwa, kama vile Shalmani alivyoharibu Betharbeli katika siku ile ya vita, mama akavunjika vunjika pamoja na watoto wake. Hivyo hivyo Betheli atakavyowatenda ninyi kwa sababu ya ubaya wenu mwingi. Wakati wa mapambazuko mfalme wa Israeli atakatiliwa mbali kabisa.
Amen. Unasikia Hosea anachokizungumza hapa? Rudia mstari 12 tena hapo, anasemaje?
Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana.
Ehe. Ndiyo. Sawa. Unasikia? Cha kwanza anawaambia hivi, wajifunze kupanda katika haki. Bible yangu huku inazungumza Kiswahili chepesi, inasema hivi, pandeni wema kwa faida yenu. Ndio anachozungumza hicho. Nanyi mtavuna upendo. Anawaambia limeni mashamba yaliyoachwa, maana wakati wa kunitafuta mimi Bwana umefika. Anasema hivyo, nami nitawanyeshea baraka. Maana yake kumbe unapopanda unapaswa upande katika wema, usipande katika hali ya matatizo, katika hali ya kwamba najua wamesema tutoe sadaka, unajua wamesema tufanye hivi, watu wamesema, lakini wewe hujaelewa na hujaamini, haujakubaliana. Kwani watu wengi sadaka leo hii inawafanya wanaumia, inawafanya wanachukia, wanakasirika, kwa sababu hawajui wakifanyacho. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu mara nyingi, usitoe sadaka kwa sababu ya shinikizo la mtu. Usitoe sadaka kwa sababu namuogopa fulani ataniambia hivi. Usifanye biashara hiyo. Sadaka inapaswa kutolewa na mtu aliyekwisha muamini Mungu, amemwelewa Mungu, na huyo Mungu aliyembariki ndiye anayesababisha wewe utoe kwake yeye. Kwa hiyo usitoe sadaka kwa sababu kuna mtu kakuforce. Unafanya kwa ajili ya Bwana. Bwana anasema wakati utapanda katika wema, atamimina baraka zake kwenye mambo yako unayofanya. Hapa alitumia mashamba kwa sababu Wayahudi walikuwa wanalima asilimia kubwa na kufuga.
Ndio maana alikuwa anawaonesha baraka zinatokea wapi? Kwenye mikono yao, watalima, watafuga ili Mungu awabariki. Na baraka nyingi unaona Mungu alikuwa anawaambia kuhusu mikono yao au kulima, maana yake kufuga ni mikono itatumika kufanya kazi. Maana yake atawabariki kupitia vitu hivyo wanavyofanyia kazi. Sasa alipokuwa anawaambia wapande katika wema, alionyesha kwamba wafanye hivyo wakiwa wanamaanisha kutoka ndani, sio kwa kufosiwa na mtu, sio kwa kulazimishwa. Maana yake wafanye hivyo kutokea ndani kwa kuamini Mungu aliyewatuma au Mungu aliyewaeleza. Mmesikia mara nyingi watu wakisema toa sadaka inayokuumiza. Mmewahi kusikia hizo kauli nyingi? Unaambiwa toa sadaka inayokuuma, sadaka inayofanya usikie maumivu ndani. Ngoja niwaeleze watu wa Mungu, sadaka yoyote unayotoa kwa maumivu, hiyo sio ya Mungu. Sadaka yoyote utakayotoa huku unaumia, unalia, hiyo sio ya Mungu. Sadaka inayofanya mtu aumie na kulia ni sadaka ipelekwayo kwa shetani. Ndiyo. Shetani wakati utatoa sadaka kwake, unatoa na machozi, unaumia, unalia. Kwa sababu gani? Sababu shetani vya kwake vina maumivu tangu unapotoa. Kwa Mungu unatoa kwa kufurahia. Yaani unasikia upendo, unasikia furaha kumtolea Mungu. Kisoma kitabu cha Kutoka 25, soma hiyo uone, utasikia mstari wa kwanza, anza nao. Kutoka 25 mstari wa kwanza. Anasemaje? Kutoka 25:1.
Bwana akanena na Musa
Bwana yani Mungu akasemaje?
akamwambia, waambie wana Israeli kwamba wanitwalie sadaka
Wanitwalie sadaka.
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
Unasikia hiyo? Atwae sadaka kwa kila Mwisraeli ambaye moyo wake wampa kupenda kutoa sadaka.
utatwaa kwake sadaka yangu.
Unasikia? Yaani huko kwa kila mtu mwenye moyo wa kupenda, moyo unaompa kupenda, ndio huyo mtu kwake uchukue sadaka yangu kwa huyo mtu. Sadaka yangu usiitwae kwa mtu mwenye moyo wa uchungu, ndio maana yake. Usiitwae sadaka yangu kwa mtu mwenye moyo wa maumivu, mtu mwenye moyo wa kukataa, hataki. Unaambia leta sadaka ya Bwana, hiyo ni uongo. Usimwambie mtu lete, lete kwa nguvu. Hapo kwanza humsaidii. Hamumsaidii. Haya mambo nikwambie, yameanza juzi juzi tu haya mambo. Watu kulazimishwa kufanya kazi ya Mungu, kulazimishwa kutoa sadaka mbele za Mungu. Sababu gani? Wengi mioyoni mwao hawampendi huyo Mungu, na Mungu anataka watoe kwa moyo wa kupenda yeye Mungu. Unapompelekea Mungu, anataka utoe maumivu yakiwa hayapo. Ndio maana siku Abrahamu anaambiwa atoe Isaka, maumivu yalipokuwa siku ya kwanza, wakati Mungu anamueleza Abrahamu, Abrahamu alikuwa anaumia. Mungu hakumwambia katoe leo. Alingoja mpaka huyu jamaa awe ameelewa, maumivu yaondoke, ndio akaitoa sadaka hiyo. Kwa alipoongea na Mungu siku ya kwanza, Abrahamu alisikia maumivu. Ndio maana alikuwa anaongea Mungu, sasa mtoto wa kwanza nilizaa na yule Hajiri, sasa nimwache aende. Sasa nimepata mtoto huyu tena, Mungu tena sasa ndio huyu mmoja, na kuaje tena uniambie tena nimtoe? Unaona palibishana kidogo pale mwanzoni. Ndio unaona Mungu siku hiyo sadaka hakuichukua na Abrahamu hakutoa, sababu alikuwa anakataa. Machungu ndani yake alikuwemo. Akangoja mpaka Abrahamu akaelewa, anamuendelea kumuelewesha kila siku. Alipoelewa Abrahamu vizuri, ndio unaona Abrahamu akamficha nani? Akamficha Sara mke wake kwamba anaenda kumtoa mtoto wetu wa kwanza, mtoto wetu huyu Isaka, sadaka. Ikawa siri yake, maana moyo wake sasa ulikubali, ukasikia kupenda na furaha na amani ndani yake vani ikaingia. Ndio maana unaona akachukua nafasi ya kumficha Sara mkewe. Kama mama tunaenda kuwafanya ibada mlimani, mlima Moria, wewe utabaki peke yako nyumbani. Mama akaona huyu mtu ni mtu wa ibada, hasina shida. Wakaondoka, panda nani ngamia wao, panda twende, na vijana wake wawili wa kazi, twendeni. Wanaondoka, wako mtu nne, vijana wawili, mtoto wake na yeye mwenyewe, wanakwenda. Wamebeba kuni wanazo, Wanayo sime ya kuchinjia tayari, sadaka ya kuchinjiwa. Sasa wakiwa njiani, mlima uko mbali kidogo, ndio ule pale. Anawaambia vijana, kwa sababu anajua hii issue ni ya kwake na mtoto wake peke yake. Na Isaka mwenyewe hajui yeye ni sadaka, lakini hajui kama ni sadaka. Kumbuka Abraham tayari moyo wake umempa kupenda na kufurahia, na amemficha nani? Sara, na vijana wake wale wakazi amewaficha ili wasiingie uchungu, maana sadaka sharti itolewe bila uchungu. Kwa hiyo wakabaki pale wanamgoja, wakaondoka. Wakiwa njiani kwenye mlima wanapanda, Isaka anamuhoji baba yake, anamwambia baba, kuni tunazo na upanga wa kuchinjia mwanakondoo wa sadaka tunao. Huyo mwanakondoo wa sadaka yuko wapi? Wako mlimani. Maana yake nini? Dogo anataka kumuingiza baba yake uchungu ndani yake. Shetani aliruhusu hilo jambo lifanyike ili jamaa aingie na uchungu agaidi. Ibilisi aliona jamaa ameshapenda, ameshamfurahia Mungu wake, ameshakubaliana naye Mungu wake, jamaa hapa haoni shida. Anamuhoji baba, sadaka iko wapi ya kuteketezwa? Jamaa anamjibu kigangwe tu, anamwambia Bwana atajipatia mlimani. Kama hujui ndio hiyo. Mlimani kwa Bwana tefani itapatikana sadaka. Jamaa ameongea kwa imani tu. Mlimani kwa Bwana itapatikana nini? Sadaka ya kutoa. Twende. Waenda kupanda, lakini jamaa anajua anamtoa yeye. Wanafika pale wanajenga madhabahu, dogo anasaidia kujenga madhabahu, lete ile, anagonga, anaweka, weka mawe, panga mawe, akaweka mawe yote akamalizika. Afukisha anamwambia mwanangu, sadaka ile ni wewe. Sadaka ni wewe. Jamaa anamfunga, baba haina shida, kama Mungu amekwambia, ameniambia Mungu nikutoe wewe. Dogo anasema haina shida, niko tayari. Akaweka mikono. Jamaa anafunga mikono mtu wake. Anafunga na miguu. Mungu anaacha waza afunge mikono na miguu. Akafunga. Kamaliza, kamweka pale juu. Sasa anaanza sasa kufanya nini? Achinje. Ndio anatoa sasa ule upanga alani mwake. Ananyosha, anataka apeleke shingoni. Sauti inatoka nyuma yake inamwambia, Abraham, acha. Usimdhuru mwanao. Huyo ni mwanao wa pekee. Ile kubariki. Anaambia sasa najua ya kuwa unanipenda. Sasa najua unanipenda. Soma maandiko utaona. Sasa najua unanipenda. Siku zote Mungu yuko na jamaa huyu. Lakini mara ya kwanza ndio anamwambia sasa najua unanipenda. Kwa nini? Kwa ajili ya sadaka anayotoa, anatoa kwa upendo. Oh, toa sadaka ikuume. No, isikuume. Wewe mhubiri ya uongo ya shetani. Sadaka isikuume, sadaka uwe unapenda. Anaambia sasa najua unanipenda. Atoe sadaka sababu anaumia. Sadaka anatoa sababu anapenda Mungu. Sadaka unayotoa huku unaumia, ndio watu wengi hawapati baraka za Mungu. Watu wengi hawapati mpenyo wa Mungu kwa sababu gani? Wanatoa akiwa wanaumia. Mafundisho ya uongo ya utapeli. Na watu wanakubali kwamba atoe sadaka akiwa anaumia. Na hiyo ni uongo. Ndio unaona wengi wanakuwa hivyo walivyo leo. Wana maumivu ya sadaka zao, wanaumia ndani. Sadaka yangu mimi nilitoa juzi 5,000. Yaani wewe acha tu. Unaona huyu mtu ana maumivu makali. Mtu anapata fungu la, anapata nani pesa yake fungu la 10 anataka kutoa, ana uchungu. Unasikia yani maisha yalivyo magumu basi tu yani hii natoa tu sababu Mungu alitoa alishasemaga. Lakini jamani kwa kweli yani wewe acha tu. Anaweka huko kwenye bahasha anaweka huko anazungumza maneno hayo. Unafikiri kuna nini inaendelea? Anaweka huku maneno anayotamka moyoni ndio hayo. Na nawaambia ukweli watu wa Mungu. Haya mambo anayozungumza ndivyo yalivyo kwenye sadaka za watu. Sadaka za wengi haziongei mema. Zinaongea kinyume, zinaongea manunguniko, zinaongea majuto, zinaongea njaa, zinaongea shida. Kwa sababu ndicho kinachojaza sadaka zao. Kwa sababu sadaka ya mtu inasafiri na moyo wake. Sadaka ya mtu moyo wake unaenda nao. Ndio maana Mungu anaposoma sadaka yako anasoma moyo wako moja kwa moja. Unachokiongea ni nini kwenye sadaka yako? Moyo wako unachosema ndio sadaka itazungumza. Wengi wanafanya vitu vya ajabu sana. Midomoni mwao wanazungumza kingine na moyoni mwao wanazungumza kingine.
Ndio maana naambiwa na mtumishi wa Mungu mbele hapa. Haya, inua juu sadaka yako, inua juu na haya, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo sadaka yangu nimeleta mbele zako Bwana Yesu, pokea hii kwa mdomo, lakini kwenye moyo kuna kitu ameongea kibaya. Kwenye moyo kuna mambo ameongea ambayo ni kinyume cha sadaka aliyokuwa anatoa. Sadaka zenu mnakuta hazileti matokeo halisi. Kwa sababu gani? Ulichokinena katika moyo ndicho kimeondoka na sadaka yako. Kwa sababu Mungu hutazama moyo, huchunguza moyo na viuno. Vitu vya siri ndio Mungu huchunguza. Maneno ya midomo yako ni vitu batili tu. Waweza ongea kingine ukawaza kingine. Hiyo unamchanganya ni mwanadamu mwenzako ambaye atasikia unaongea kitu ambacho anapenda asikie. Lakini Mungu hasikilizi midomo yako inazungumza nini. Mungu husikiliza moyo wako unasema kitu gani. Huo ndio Mungu anaujibu. Sasa wengi sadaka zao zimekuwa ni za uchungu, ni sadaka za maovu, ni sadaka za nini? Za majuto, manunguniko. Hawawezi kuona mambo mema yakija kwa maisha yao, sababu sadaka zao hazizai mazuri. Mafundisho haya wengi hawayajui. Watumishi, hata wengine ni watumishi kabisa, wanafundisha tu toa, lete nini nini, hey, toa jamani, mtoe sana kwa Bwana, Bwana awabariki. Unawaambia hivyo, lakini lazima uwape mantiki kwenye kutoa kwao, nini kinahusika kwenye kutoa sadaka kwa mtu. Moyo wake unahusika, maneno yake ya ndani kwenye moyo wake ndiyo namba moja kuliko anayotamka mdomoni. Wengi mmewaambia toa, Bwana atakubariki. Ni kweli atabarikiwa, ndio, lakini sikiliza, lazima huyu mtu ajue moyo wake unazungumza nini. Atopo sadaka yoyote, fungu la kumi, shukurani, sadaka si ya kawaida ya nini, yote iwayo, lazima uhusike moyo wake, moyo wa kupenda Mungu. Yaani atoe akiwa anapenda, sio anatoa amelazimishwa, sio anatoa watu wamemwambia lete, toa. Huo sio utoaji kwanza. Hiyo ni mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana. Yaani kama uko hapa ndani, popote mahali ulipo, sadaka zako unatoka staili hiyo. Mtu amekushika shati, mtu amekwambia usipotoa unajua itakuwa hivi, yaani umetishiwa kwanza ndio utoe. Watu wanaambiwa sasa usipotoa utalaaniwa hivi na hivi. Ni kweli, lakini sasa haipaswi kuwa mafundisho. Ndio tusiwafundishe watu kumwogopa Mungu. Haleluya. Tuwafundishe watu kumpenda Mungu. Ndio, wakimpenda Mungu watamtolea Mungu kwa kuwa wanampenda Mungu. Sio watu watoe kwa Mungu kwa kuwa wanamwogopa nani? Mungu. Difference. Haya mambo ni kinyume tofauti kabisa. Halo? Kuna watu wanatoa kwa sababu wanamuogopa nani? Ametishwa. Mungu atakulaani. Mungu atafanya hivi. Kwa mtu anasema, ngoja tu nitoe Mungu asinila. Unaona, hiyo sio utoaji. Sio utoaji. Utoaji halisi ni mtu anafurahia, ana amani, yani yuko anapenda Mungu wake. Kwa hiyo anafanya kwa sababu anampenda Mungu wake. Ndio maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa nani? Hakuchukia ulimwengu akamtoa Yesu. Hakumtoa Yesu kama sadaka ya kuchukia, bali sadaka ya kupenda, ya upendo. Alipenda ulimwengu, watu. Ulimwengu pale, ondoa ulimwengu na kuchanganya watu. Alipenda watu akamtoa Yesu kuwa sadaka ya ukombozi wa wanadamu, akamleta kwa upendo, ndio akatoa. Bila upendo usitoe. Yaani mtu mfundishe kumpenda Mungu kwanza, atatoa tu upendwa. Lakini ukimfundisha kumtishia Mungu, atatoa sababu ya uoga. Kwa hiyo ampendi Mungu. Na nikwambie, 90% ya wanadamu wengi waliosema wanaamini Mungu ali hai na kumtolea Mungu sadaka na kusema wanafanya ibada, 90%, 90% anasema maana yake hawamwamini Mungu kwa kumpenda, wanamwamini Mungu kwa kumwogopa. Maana waliowahubiria wamewaonesha Mungu ni gaidi, Mungu ni katili, Mungu ni mtu mmoja ambaye anavizia wakosee. Unaona? Kwa hiyo wako pale wanaona wako na mtu ambaye anawavizia wakosee. Lakini kumbe Mungu wao ni Mungu ni pendo. Anawapenda wale watu sana. Anataka na yeye ajenge uhusiano na wao ili wao wampende yeye, wakifanya wafanye kama kwa Bwana kwa ajili ya upendo kwa yeye Mungu. Kwa hiyo kupendo kwa Mungu unafanya ndio utoe.
Bila kuwa na upendo wa Mungu huwezi toa. Na ukitoa kwa namna ya kuogopeshwa, utaona kwamba unafanya huku unanungunika, ndio baraka haziwezi tokea. Maana ufanyacho unafanya kwa kulazimishwa, unafanya umetishiwa. Haleluya. Haleluya. Tuko wote wapendwa. Nafundisha mambo, mnanielewa vizuri? Haya ndiyo mambo yalivyo. Watu wengi wanatoa kwa sababu ya uoga. Sadaka yake haizungumzi mema. Sadaka yake imebeba chuki, chuki kubwa na kuogopa. Ametishwa. Lakini mtu anatoka upendo, mpendwa, anafurahia, anasikia raha, anatamani awe anafanyaga kwa Bwana. Sababu anamjua huyo Bwana wake yukoje. Anampenda Mungu wake, ndio anafanya. Ndio Mungu anamwambia Musa, chukua au twaa sadaka yangu kwa kila mtu mwenye moyo wa kupenda. Kwake mtu huyo utatoa sadaka yangu, sio yoyote tu, hata kidogo. Kwa wengi nawafunua masikio ya rohoni na ya nje, na macho ya rohoni na ya nje. Wengi sadaka zenu zina maumivu, sadaka zenu zina hila, sadaka zenu zimejaa manunguniko. Sadaka haziongei mema, zinaongea ubatili. Kwa sababu ulipofundishwa mafundisho ya sadaka, ulioneshwa kana kwamba unaonewa. Na umeona hata kwenye mitandao na sehemu mbalimbali, vijana wengi na watu wengi wa comment zao kwa pastors, wana comment mambo ya ajabu sana. Cha kwanza wanacho comment kwa ajili ya kuweka challenge ni swala la sadaka. Kama uonaje, unaona wakimpiga mtumishi yeyote mawe ya maneno kwenye mitandao na maneno mbalimbali, rungu la kwanza wanaloanza nalo ni nini? Sadaka. Sababu hao watu hawajafundishwa kuhusu sadaka ni kitu gani, wema wa sadaka ukoje. Ndio maana rungu lao la kwanza au jiwe la kwanza wakichukua wao wanatumia ni sadaka. Unasikia hao, unaona wahubiri hao wanataka sadaka zetu. Hujawahi kusikia habari kama hiyo? Au neno sadaka kama sadaka ni gumu, wanasema wanataka hela zetu, pesa zetu. Unasikia huyo mpigaji, huyo ni mpigaji wa pesa. Hamsikiaji mambo haya? Umemwona huyo ni mpigaji. Unasikia hao wapigaji, hao watumishi hao wapigaji. Si umeelewa? Rungu la kwanza, jiwe la kwanza ni kuhusu utoaji. Kwa nini? Kwa sababu wamefundishwa na wameaminishwa kwamba kutolea Mungu ni jambo fulani la huzuni, ni jambo la baya, ni jambo la kuchukia, ni jambo ambalo halipendezi, ni jambo ambalo unampa faida mtu fulani. Yaani mtu anaonyeshwa anamtolea mtu, unajua. Haoneshwi kwamba anamtolea Mungu aliye sirini. Yeye anaonyeshwa kwamba nampa Emmanuel Dafa. Kwa nini nimpe sadaka yangu Emmanuel Dafa wakati huyu ni mtu kama mimi? Hapana, siwezi kumpa. Nimfundishe huyu mtu bana, hapana. Unaona mtu ndio ameishia hapo akili yake. Sababu ndivyo alivyofundishwa dunia ya leo imemweleza. Na haya mambo ameyapata mtaani kwamba sadaka yake ni watu wanatumia, ni watu wanawapa, kwa hiyo ni heri abaki nayo mwenyewe. Lakini piga mahesabu, hao wanaosema hivyo tangu wameanza kutumia wao wenyewe pesa zao mpaka leo wamefika wapi? Na wale ambao wanawacheka wanatoa kwa Mungu kwamba wanawapa watu sadaka, pesa zao hivi na hivi, wanaowacheka. Ukilinganisha mtu ambaye atoagi na yule ambaye anatoaga, maisha yao yakoje? Unakuta wale wanaowacheka ndio maisha yamekwenda nini mazuri yako kuliko hata wao ambao hawatoagi. Sasa hiyo ni elimu moja kubwa sana. Mungu anawaonesha watu kwamba ni yeye anayebariki wanadamu, sio mtu anabariki. Ndio maana kila atoaye kwa furaha na amani, Mungu humtajirisha, Mungu humuongezea, Mungu muongezea mipaka yake, Mungu muongezea maisha yake, humuongezea kipato chake. Anafanya namna ya kufanya yule mtu abarikiwe zaidi. Fuatilia mambo rohoni ya hata mwilini yako live. Unajua sio siri. Sadaka ni jambo la wazi kabisa, liko wazi, lina nguvu kubwa kiroho, lina maana kubwa kiroho, lakini linafanya kazi kwa udhihirisho kabisa wa kuonekana kwa macho kabisa. Watoaji wa sadaka wote kwa moyo wa kupenda, hiki nisemacho wanajua. Mimi ni miongoni mwa watu wa namna hiyo, nimeishi kwa sadaka, kutoa sadaka.
za namna mbalimbali zote nimefanya, nimeona matokeo yakiendelea. Lazima matokeo yaone. Sadaka ibaki sirini tena. Kutoa sadaka ni sirini, lakini matokeo yake yako hadharani, yako waziwazi. Ambao watoaji maisha yao ni mabaya, hata kama wanatukana, wanakashifu, lakini huo ndio ukweli, maisha yao yanakuwa mabaya ya kuungaunga. Kwa nini? Kwa sababu wanamuibia Mungu kila siku. Kila siku. Sio kwamba watumishi wanataka kuhubiri tu wapewe sadaka wao, hapana, na wao wanatoa. Wanapaswa kutoa. Kama kuna pasta ambaye anapata sadaka, anatoagi sadaka, hapeleki popote sadaka yote, aidha mafungu ya 10 atoi, shukurani popote atoi, masikini hawagawii, yatima wala hawatazami, wala wajane hawapatii. Ukikutana na pasta wa jinsi hiyo, huyo pasta anawakomesha ninyi waumini wake, kwa sababu huyo pasta ni jiwe kabisa gumu lisilotoa maji, ni udongo ulio mkame kabisa, ukavu, hauna umande, hauwezi kuzaa. Maana yeye mwenyewe aliyewaambia mtoe, yeye mwenyewe hatoi. Maana yake yeye ni udongo mbaya, ni udongo usiofaa kupandwa mbegu, sababu yeye mwenyewe sio mtoaji, hatoi. Fungu la yeye akipata fungu la 10 mpa wewe fungu pap dafa hapo mempa hivi. Ikifika kwake yeye pastor, yeye kamaliza, yeye ndio Mungu. Yeye ndio anamaliza. Ay. Huyo mtumishi hakuna kitu hapo. Hakuna kitu hapo. Nyinyi bwana, Abrahamu alikuwa mtu wa Mungu. Alikuwa mtumishi wa Mungu ali hai. Alikuwa anakumpatia mwanadamu kama wewe. Akaja kuhani mkuu wa Mungu Melkizedeki. Abrahamu akapeleka sehemu ya 10 kwa Melkizedeki. Haleluya. Akampa sehemu ya 10. Abrahamu ni mtumishi wa Mungu, nabii. Haleluya. Akafanya. Mtoto wake akafundishwa Isaka, akajua hiyo kazi na alifanya na yeye vile vile. Na Isaka alibidi ambariki baba yake ambaye ni Abrahamu. Baba yake Abrahamu alikuwa na kofia ngapi? Mbili. Baba yake wa mwilini na baba yake wa kiroho. Ndiye alimfundisha mambo ya Mungu, akajua mambo ya Mungu. Kwa hiyo Isaka sadaka zake alikuwa anapeleka kwa nani? Kwa baba yake ambaye ni Abrahamu. Kwa alimpa sadaka kama baba wa kiroho, alimpa zawadi kama baba yake wa kumzaa. Hivyo ndivyo iliendelea. Ndio unaona hata Yakobo, Isaka anazaa Yakobo na Esau, mnaona ilichotendeka, mnafahamu? Unaona Isaka amezeeka sasa, anaambia mwanae wa kwanza Esau, anaambia mwanangu, umri wangu umeenda sana, macho yangu yamepofuka hayaoni tena, nguvu zimeanza kuniishia. Sasa nataka nikubariki baraka zangu za kiroho sasa. Maana za mwilini si watoto wake hawakuwazaa. Tayari angewaambia wewe mali zako ni hizi hapa, wewe zako ni hizi hapa. Ilikuwa rahisi tu. Lakini alitaka abariki kiroho sasa. Akaambia sasa, sikiliza mwanangu. Leo hii sio ya baba ya mwili damu na nyama. Leo hii ni ya ubaba wa kiroho mimi na wewe mwanangu. Wewe mwanangu ni wa kwanza. Maana yake hakuna madhabahu nyingine popote pale ilipo. Madhabahu ni baba yake ambaye ni Isaka. Mbona mwanangu sikia. Tafuta mnyama mzuri aliyenona, nitengenezee chakula kizuri, nile nikubariki. Si unaelewa? Nile nikubariki. Hii ni sadaka. Mtu anakuambia sadaka hailiwi ni muongo. Sadaka haitupwi hewani hivi. Lazima pasta atakula, yaani baba yako kiroho atakula, yaani unataka ama hutaki. Wasidanganye bwana, wanakula, inaliwa. Mtu akwambia hailiwi ni muongo. Anakuambia anatupa, anakuambia anatupa hewani. Wisi uhuni huu. Si mwambie tu ukweli watu kwamba wewe unakula, si ndio kweli? Ukivaa ndio umekula maana yake. Ukinunua kiatu ndio umekula hivyo tayari. Na ukinunua chakula ndio umekula chakula tayari, ndio umekula. Sasa Esau akaenda. Sasa huyu dogo Esau yeye alichokosea, amekimbizana na wanyama porini kwenda kuwinda kwa mikuki na mambo kama hayo na upinde. Mama amesikia Kwamba Esau anabarikiwa, inakuwaje? Anampenda Yakobo kuliko Esau. Mama, watoto wake mapacha hao. Mama akamwambia Yakobo, njoo mwanangu, nimesikia baba yako akimwambia kaka yako hivi, anataka amwachie baraka. Mama anajua connection ya baraka za nani? Baba wa kiroho anajua kuna baraka, mbaraka wa kiroho anajua. Kabisa, mwanangu changamka. Yule jamaa kaenda porini, porini ni mbali, paka kimbize swala saa ngapi? Ingia zizini mwanangu pale, kamata mbuzi mmoja mchanga mchanga aliyenona. Mwanda wewe mchinje tu, nipate nikuandalie mimi msosi na huwa nafahamu baba yako anapenda chakula nyama aina gani. Si alimchomea anajua mwenyewe. Si alifanya nini anajua mwenyewe, si ndio? Jamaa akachangamkia dili. Akachinja mnyama. Mama akaandaa mwenyewe fresh. Akamwambia, hii mwanangu, pelekea baba yako ale ili akubariki. Changamka. Yakobo akasema, mama, lakini ni sawa, dili nimekubali. Issue iko hapa. Mwenzangu Esau ana malaika, ana manywele kwenye mikono. Baba saizi haoni, ni kweli. Lakini sasa atanigusa je? Mimi sina malaika mkononi, itakuwaje? Kaambia haina shida, kuna ngozi ya huyu mnyama tuliochinja hapa mbuzi, nitakuvisha kwenye mikono yako. Dili nasema dili huko rafiki yangu. Baba hajui. Esau yuko porini bado anachangamkia, anakimbizana na swala. Sasa akabidi amvishe manyoya ya yule mnyama kwenye mikono. Akabisa mavazi. Baba yule anajua sasa hivi baba wetu anatumia harufu kusikia na kujua ni nani yuko mbele yake. Itakuwa jambo sio sasa. Mavazi yako haya yanayavua, chukua ya Esau tundika kwenye mwili wako. Sababu vazi la mtu lina kibali chake, lina harufu yake. Kwa vaa vazi la Esau. Kaingiza vazi la Esau. Kuna watu hata nyinyi mko hapa. Kuna watu waliuza utu wao, baraka zao, kibali chao, vazi lako lilipotea. Vazi lako mtu alichukua. Vazi lako lilowahi kuvaa, kuna mtu alichukua akatumia kuloga hilo vazi. Akatumia vazi lako kuendelea sehemu fulani. Mambo yako wewe yakadivert, yakaenda kwake yeye. Haya mambo msifikiri ni utani, mambo haya ni rohoni. Come on. Vazi la Esau lilimpa kibali Yakobo kwa baba yake ambaye ni Isaka. Vazi la Esau. Sababu nia ya Isaka ni aachilie baraka wa mzaliwa wa kwanza kwa mtoto aliyezaliwa kwa mara wa kwanza kwa mkewe ambaye ni Esau. Diversion ilifanyika kwenye vazi. Akampiga vazi la Esau. Kaandaa nyama choma, sijui ilikuwa nyama ya mchuzi sifahamu. Kapeleka mbele ya meza ya nani? Kwa Isaka kwenye mti. Akaambia, baba, mimi nimekuja mwanao, chakula chako cha niambia niandalie ndio hiki hapa. Akamwambia, mwanangu, mbona umefanikisha jambo hili kwa haraka sana? Umewinda faster na hiyo mnyama. Akamchomekea na yeye, Mungu wako amenifanikisha. Sababu haoni, macho mpofuka, ameshazeeka Isaka. Akamwambia, Mungu wako amenifanikisha nipate mnyama faster faster. Kwa hiyo nimepata faster faster, nimekuletea huyu hapa. Akamwambia, lakini mara sauti ni ya mwanangu Yakobo. Hebu sogea nikuone. Akamshika mikono akasema, sauti ni ya mwanangu Yakobo, mikono ni ya mwanangu Esau. Baba anaelewa. Akamvuta kanzu, kainusa. Na harufu ya mavazi ya mwanangu ni harufu nzuri sana sana ya kupendeza, mwanangu Esau. Baba anajua ni Esau. Mwanangu mzuri. Akaanza kuachia nini? Baraka. Baraka. Baba akala akatosheka, akatulia safi chini ya mti. Kashaachilia baraka. Sadaka alileta Yakobo, sadaka ameleta. Sadaka yake imemuunganisha na ile baraka aliyoitaka. Lakini kibali cha vazi la Esau kilitangulia mbele yake. Baba akajua ni Esau anabarikiwa, na akaanza kuachia baraka za rohoni kabisa kama baba, akampa za ubaba Yakobo. Imepita nusu saa, saa nzima, anaingia Esau, Ameshachoma mwana, kama ni swala, si mnyama gani, ameshamchoma vizuri, katengeneza safi. Maana jamaa alipata kule porini, kashawinda, akaandaa mwenyewe, sio mama yake mwandalie, kaandaa mwenyewe. Kaja naye pale tayari kashakuwa tayari yuko fit. Baba, nimekuja mwanao Esau, uniambia nikuandalie sadaka ndio hii hapa. Akasema, wewe nani? Esau. Kweli? Yule alikuja mwanzo hapa ni nani mwanzoni? Alikuja nikambariki hapa. Akasema huyo ni Yakobo mwanangu. Oh, basi niliyembariki shambariki tayari, kwa hiyo haina namna. Esau akaona, kwa hiyo Yakobo akani time, baba nibariki. Jamaa akajua anafahamu baraka za roho zilivyo. Esau alikuwa anazifahamu. Hakuchukulia poa. Akaendelea kukoma, baba nibariki na mimi, nibariki na mimi. Anamgaragara pale chini, baba nibariki, nibariki. Baba akasema basi nishabariki tayari. Nilishambariki tayari, shabariki mwenzako. Oh, nibariki, basi nibariki, basi anasema nikubariki. Unajua ilikuwaje? Kaanza kumtamkia utumwa kwa Yakobo. Akaambia wewe mkubwa utamtumikia mdogo. Utakuwa mtumwa wake. Atakutawala. Itakuwa hivi na hivi. Jamaa akaona, baba hii ni baraka, hiyo ni kitu gani? Maana inakuwa ni shughuli nyingine pevu. Lakini kule kwa Yakobo alimpa baraka nyingi za umande, za mvua, mambo yote, maongezeko, baraka. Anaambia atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Anamtamkia mambo mema mazuri, ukawe mtawala duniani na mambo kama hayo. Sasa kachukua zote tayari, akawe mkuu kwa watu. Na ndicho ambacho kilitokea baadaye kwa Yakobo. Lakini mpango huu aliuandaa mama yao. Na unajua jina la Yakobo, unafahamu maana yake? Sababu unajua wakati unakumbuka wakati wanazaliwa wale jamaa walisumbua tumboni sana. Unafahamu eh? Tumboni walisumbua. Rebeka alikuwa anateseka na mimba. Mimba ilimtesa sana ya watoto hao wawili tumboni, mapacha. Akamuuliza Mungu, Rebeka anaambia Mungu nini hiki? Anaambia mataifa mawili yako tumboni mwako. Vita imeanzia tumboni. Anaambia ndivyo itavyokuwa maisha yao. Kwa hiyo sio na wasiwasi hivyo. Na mdogo mkubwa atamtumikia mdogo. Halo. Halo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa tunaangalia sadaka, utoaji. Maana hapo ndio kwenye habari yetu ilipo. Unaona kwamba ile nguvu ya sadaka ya moyo wa kupenda, wa kuhitaji, kutaka Mungu, kumfurahia, lazima ihusike kwa mtoaji na mpokeaji. Ndio maana Mungu yeye yuko tayari, yuko sawa sawa. Kwa Mungu hakunaga shida, tayari anapenda, anafurahia watu wake. Shida ipo kwako wewe unayetoa. Mafundisho uliyopata, manyonge yamekudanganya, ukaambiwa toa sadaka inayokuumiza. Ikikuumiza tu umekosea, ikikuuma umekosea. Maana ukimtolea Mungu wako huko unaumia, unafanya makosa. Narudia tena, hayo ni makosa. Mungu wako mtolee sadaka kwa moyo wa kupenda, moyo wa kufurahi, moyo wa amani, kusikia raha kutoa kwa Bwana. Ndio nakueleza, ukibariki mjane, toa kwa moyo wa kufurahia, changamka moyoni. Sikia raha kutoa kwa ajili ya mjane, sikia raha kutoa kwa ajili ya yatima, mpe kwa kufurahia. Sikia raha kumpa masikini, toa kwa kufurahi. Sikia raha kutoa fungu la 10, sikia raha kutoa limbuko. Na kuna watu wengine wanachanganyaga, hata kanisani kwetu hapo wanachanganyaga. Kuna watu wanachanganya. Kuna siku nimeona tena mara mbili ishatokea hii. Mara mbili. Kwa siku nimeona mtu mmoja ameandika kwenye bahasha yake, imeandikwa, yani mama nimeshangaa nikasema Mungu asaidie watu. Kuna watu hawajui, yani watu maamuma mno. Na ni wokovu wa miaka mingi, nashangaa wewe umeokoka miaka mingi inakuwaje? Mtu kaandika kwenye bahasha yake, uone ujinga alioandika, kaandika hivi. Kaandika sadaka ya fungu la 10 na shukrani. Hii imetoka wapi? Sadaka fungu la 10 na nini? Na shukrani. Alafu mle kwenye bahasha ziko zote humo, yani 100,000 kamili. Swali linakuja, pastor anajuaje fungu la 10 ni shilingi ngapi? Shukrani shilingi ngapi? Umeshamwandikia mtego huu, anafanyaje? Kaandika mtu ni muumini, Ameandika hivyo. Unaona huyu mtu anaelewa huyu? Alafu wokovu walionao ni wa miaka mingi. Ina maana huyu mtu inawezekana mafundisho aliyopata ni manyonge, ama yeye ndio kichaa, kwa sababu kuna watu wengine ni vichaa tu kwa kawaida. Sababu kichaa sio mpaka uokote makopo, kuna wengine ni vichaa tu, vichaa cha mwezi. Unajua wengine wameroga kwenye mwezi. Mwezi ukiwa mchanga anaonekana hana akili nzuri. Mwezi ukikaa sawa sawa basi anapona. Hujai kuona hicho kitu? Hayo ni namna ya kuroga na roga wanadamu. Namna ya kuroga ipo staili nyingi sana. Moja wapo ni kupitia mwezi. Mwezi ukiandama kuna watu wengine mambo yao yanakuwa hayako vizuri. Kwa sababu amefungwa kwenye nini? Kwenye mwezi. Kwa hiyo mwezi unampiga. Mwezi unampiga au mnyota ama jua. Inategemea mfungwa sehemu gani. Sikumbuka wakati wa ulimwengu wa roho, mwezi ni mtawala, nyota ni mtawala, na jua ni mtawala mkuu. Watu wa giza wanapofanya uchawi au wanajimu na watu wengine wa elimu za kiroho za rohoni, hiki nisemacho wanakijua wanachozungumza, wanafahamu watawala hawa jinsi ya kuwatumia. Maana jua anazo nguvu za kutawala mchana, jua ana nguvu za kutawala mchana, yani mchana nuru kuu. Alafu nyota pia ana nguvu, lakini mwezi pia ana nguvu. Halo. Lakini katika kiroho, katika upande wa Mungu ali hai, jua ana nguvu za ubaba, yani kama mume jua. Lakini mwezi ana nguvu za mke, yani kama mke mwezi. Lakini nyota ana nguvu za wana, yani watoto. Ulimwengu wa roho kuna vitu vingi sana. Jua usimama kama Mungu aliye hai Mwenyezi. Halo. Lakini mwezi usimama kama Masihi. Lakini nyota usimama kama malaika. Yote hayo ni namna ya rohoni. Kwa hiyo usichanganye kwa tafsiri moja ukachukua zote, hapana. Tafsiri ya rohoni inategemeana imekuja kitu gani, kwa namna gani, wakati gani. Ndio fasiri yake patikana eneo hilo. Usikariri kusema baba alituambia kwamba jua ni mume, mwezi ni mke, nyota watoto. Afu kashikilia hiyo ukaingia kichakani. Sio. Au jua ni Mungu, mwezi ni kama vile Yesu, afu nyota ni malaika. Ukashikilia hilo. Hapana. Inategemeana umeota nini. Maono yalikuwa namna gani? Yalihusika na kitu gani? Tafsiri itakuja hapo. Usikariri kitu kwa ujinga. Sema amina. Sema amen. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo watu wa giza, watu wa unajimu, watu wa elimu za rohoni wanajua mambo mengi ya rohoni na hutumia viumbe uumbaji, elimu ya uumbaji, wanaita elimu ya falaki. Ile elimu ya uumbaji viumbe hai, wanajua kila kiumbe kina maana gani, kina nguvu gani, kina sauti gani, kina uwezo gani wa kutawala na kuzaa au kuzaana, kina uwezo gani. Wapo wanapokitumia kiumbe kile wanajua maana yake nini. Kwa hiyo watu wakifungwa kiroho, waliofungwa kupitia jua, mwezi na nyota, huwa kuna maana kubwa ulimwengu wa roho. Jua linakupiga badala ya kukubariki. Mungu anasema jua halitakupiga tena wakati wa mchana. Maana yake nini? Mungu anajua watu, kuna watu wanafungwa na kufarakanishwa na nini? Na jua, ili jua liwapige, ili jua liwafanye nyinyi muwe wakosaji, ili mkosee, ili msipatie mambo yenu. Kwa hiyo jua likiangaza mchana, maisha ya mtu huyu yanakuwa ya taabu, yamejaa taabu na shida. Nini? Jua linampiga. Kwa sababu gani? Kuna watu wameingia rohoni, wamefanya farakanisho kati ya yule mtu, jina lake, maisha yake, umri wake kwenye jua. Kwa hiyo jua likiangaza linamtandika huyu mtu, kwa sababu automatically jua lina nguvu za Mungu ndani yake, na mwezi hivyo hivyo, na nyota pia hivyo hivyo. Zina nguvu ya Mungu kweli kweli, zina nguvu ya utawala kweli kweli. Nyota na mwezi wanatawala usiku, jua linatawala mchana. Neno watawala maana yake wamiliki wa huo wakati. Sasa wanapotumia hiyo elimu ya kiroho, wanafanya farakano kwa mtu, wanazungumza na viumbe vile, wanaviongelesha vile viumbe kwa jina la mtu fulani, kwa ajili ya kumfanya awe mtu fulani wa ovyo kupitia uumbaji huo, na ndivyo inakuwa. Haya, somo letu ni sadaka, tuache hiyo shughuli, isikuchanganye. Somo ni sadaka. Sasa sadaka, moyo wako unapaswa kutoa kwa kufurahia, kusikia upendo kwa ajili ya Mungu wako, sio kwa kuchukia.
Popote ulisikia mtu akikwambia toa, toa kwa ukuumie. Mwingine anaambiwa mama, toa shamba lako, leta shamba lako kubwa, leta eka kadhaa. Usikie ndani yako maumivu makali ndio ujue Mungu amekubariki. Huo ni utapeli. Narudia kusema huo ni nini? Ni utapeli. Na kama umewahi kuambiwa toa sadaka yako ikuumize, ukaumia kweli kwa sadaka hiyo, fuatilia ninachokuambia hapa. Utaona sadaka ile iligeuka kuwa laana kwako. Haikuwa baraka, haikuleta mema kwako. Kama ngoja nikwambie, mambo ya rohoni hayatumii nguvu. Wewe kaa, tuliza akili yako vizuri. Anza kufuatilia sadaka ambayo uliambiwa utoe hivyo na ulitoaga. Angalia baada ya kutoa sadaka ile kwa maumivu hayo uliambiwa, nini kilitokea baada ya hapo? Utagundua baada ya kubarikiwa ulipata baraka. Baada ya kufanikiwa mambo yalicollapse, hayakusimama, yalianguka, hayakuwa sawasawa, yalipotoka yakaharibika. Kwa nini? Ulitoa kwa uchungu, uliambiwa umia, ya ndani uumie, toa kikubwa uumie. Sikiliza, Mungu ambariki mtu kwa kuwa umetoa kingi, wala kidogo wala kichache, bali Mungu bariki mtu kwa kuwa mtu ametoa kwa imani na moyo wa kupenda Mungu. Sio kwa ajili ya kingi sana wala cha kawaida au kichache, no, ni kwa kuwa umetoa kwa kupenda. Yesu aliwafundisha Wayahudi na wanafunzi wake juu ya kutoa sadaka. Siku moja akaenda hekaluni, mara ya kwanza anamwona Yesu anaenda kwenye chombo cha nini? Cha sadaka pale madhabahuni. Chombo hiki akakaa hapa. Toeni, watu wanatoa, wanaweka pwa, wanaondoka, pwa, wanaondoka. Akaja mjane mmoja ana senti 2 tu. Senti 2 ndio anazo, hana kingine. Akaweka pale. Akawaambia, mama samani njoo simama. Mama huyu jamani, watu tumemuona. Akawaambia huyu mama ametoa sadaka kubwa kuliko wote. Watu wakashangaa, yani huyu maskini na ni mjane, senti 2 sadaka, huyu hajui sadaka nini? Yani wakaona kama Yesu hajui sadaka, hajui kiwango cha sadaka, huyu hajasoma, huyu hajui sadaka. Wakasikiza kwanza waone atawaambia nini. Akaambia huyu mama ametoa alichokuwa nacho chote, na hajatoa kwa kuumia, amesikia kupenda na kufurahia, akatoa chote alichonacho, na hapo alipo hana kingine, anaondoka. Lakini ninyi matajiri mlioko hapa mmetoa sehemu ya mlivyo navyo, mmetoa potelea mbali, kwamba hii masalia tu hii imebaki. Nilienda pale nikanunua nyama kilo 3, chenchi karudi 1000, nimeona niweke hapa. Ukatoa huyu mwingine, nenda kanunua shamba langu nikapata chenchi. Kwa hiyo mmetoa masazo ya maisha yenu, mapesa yenu ndio mkaweka pale. Huyu ametoa alicho nacho chote kwa moyo wa kupenda, maana yake hakufanya kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo huyu amepata thawabu kuliko wote siku ya leo. Ametoa kuliko wote siku ya leo. Ilikuwa ngumu elimu hii kuambia Wayahudi. Ilikuwa sio ndogo kuambia Wayahudi. Hata pastors wa leo tunaosikia neno hili la Mungu hili, na wewe ni mhubiri, inawezekana hata wewe pia kwako neno hili ni gumu sana. Kwa nini ni gumu? Wewe pastor unajua, wewe unawaambiaga watu kwamba watoe hela nyingi sana ndio Mungu atawaona. Huo nao ni uongo mmoja wapo. Narudia kusema na watumishi wa Mungu, huo ni uongo. Toa nyingi Mungu atakubariki. No, si kweli. Mwambie mtu atoe kwa moyo wa kupenda na amani, ndio Mungu atambariki. Huo ndio ukweli. Kama huo ndio ukweli. Huyu pastor maskini, potelea mbali. Ana roho ya maskini huyu, potelea mbali. Na hubiri neno la Mungu sahihi. Sababu sihubiri kuja kwa chuma ulete. Sihubiri kuja kufanya watu wengine wawe fukara mimi niwe tajiri. Sihubiri hivyo. Na hubiri twende sawa sawa na Mungu wetu aliye hai. Ili kila mmoja ampende Mungu wake, afanye kama kwa Bwana, ampende Mungu wake kwa moyo wote. Hiyo ndio nafundisha hivyo. Ili kesho yangu, kwani waambie, napofundisha, napohubiri, sikilizeni vizuri. Nafundisha na kuhubiri huku nikijua kesho yangu mbele za Mungu nitasimama peke yangu.
Nafundisha huku nikijua kesho yangu nikiwa sipo mbele za Mungu ni mimi na yeye. Nafundisha huku nikijua kwamba mimi siku moja nitaenda mbele ya kiti cha nani? Cha hukumu. Kwa hiyo niko radhi kuongea ukweli kwa sababu hiyo, ili kusudi najua kuna kesho mbele za Mungu. Nikifundisha mtu ukweli akajua kweli, itamweka huru kweli hiyo. Ndio. Sio rahisi mchungaji akwambie eti utoe sadaka kwa moyo wa kupenda. Wachungaji wengi hawataki hiyo biashara. Wanataka uambie kwamba toa kikubwa sana ndio Mungu atakuona. Huo ni utapeli ndugu yangu. Hapo nikwambie, bali nikwambie, mtu akimpenda Mungu, kimfundisha mtu kumjua Mungu akawa na amani, anaweza kutoa hata ambavyo hukudhania. Nakwambia hukudhania. Kwa sababu gani? Huyu mtu umemfundisha Mungu, umempa Mungu, akamjua Mungu ndani yake, akawa na amani. Nakwambia Mungu akiwa ndani yake mtu huyu, swala la kutoa sio la kushika shati. Atatoa sababu Mungu yuko ndani yake, atasikia kutoa kwa namna ambayo utashangaa. Lakini kwa kuanzia utapeli, utawadanganya watu tu, utawaambia toa hivi, utawatishia, utawaogopesha, ndio utafika sehemu utaanza kuwauzia watu sabuni, kuwauzia watu vitambaa ili uwachanganye. Nini? Unataka hela ziwe nyingi pesa, kwa sababu unataka sadaka ya kawaida mtu atoe, fungu la 10 aweke, shukrani aweke, siri mbuko ameweka, huku na huku umemwambia sadaka ya kupeleka injili mbele ameweka, huku na huku umemuuzia kitambaa tena, ili ni ziwe nyingi. Maana yake wewe unaangalia malimbikizo viwe nyingi kwako. Ndio hiyo. Lakini watu hawa, ngoja nikwambie pastor, watu hawa hawa watu tuwapatie Mungu, tuwaoneshe Mungu, wampende na kumpenda Mungu wao sana. Utaona hawa watu hamtawatumia nguvu kuwaambia kutoa, ni wao watatolea Mungu wao kwa moyo wa kupenda, tena zaidi ambacho hata mkutarajia. Hamkutarajia. Nakwambia ukweli, mtu akijua Mungu atatoa ambacho kutarajia, utashangaa. Utamwangalia mara mbili, huyu ndio yeye au ndio yeye ndio. Kwa sababu gani? Amemjua Mungu wake. Kile ukimdanganya, utapetapeli mwingi, ukamtishia, huyu mtu atatoa kwa sababu ametishiwa, ndio utaona atokana na anaogopa. Alafu atafanya wizi. Kuna watu fungu la 10 wanaiba leo hii, wanaiba. Kuna watu wanapata 500,000, baada ya kutoa 50,000 kwa Mungu, anakata. Anaona 50 ni nyingi, anaona anatoa 20,000, kwani pastor anajua? Pastor hajui. Kwa sababu akili yake anafikiri ni ya pastor. Anaona anatoa 20,000 kwenye fungu la 10 la kutoka 500,000. Yaani fungu la 10 500,000 anaweka 20,000. Wewe pastor utajua kitu gani? Haujui. Utaambia Bwana Mungu unabariki mtu huyu ametoa fungu la 10. Wewe hujui kitu. Lakini kumbe jamani mwizi, sababu gani? Huyu mtu hukumuonesha kuhusu Mungu, akafikiri ni wewe unachukua za kwako. Ndio maana na yeye akaamua kukata panga. Hakujua ni kwa ajili ya Mungu, anajua anakuibia wewe Joram. Na mpaka Pastor Joram, ngoja nimkate panga kidogo leo. Anafikiri ni ya kwako. Ndio maana alikuwa anajua ni Mungu, anamtolea Mungu ali haya. Asingefanya, maana Mungu wake aona sirini. Mungu aona wapi? Sirini. Angejua aliyoko sirini na muona, asingefanya hayo afanyayo. Mtu anapochanganya anasema hili ni fungu la 10 na shukrani. Maana yake nini? Anamaanisha nini? Huyo ni mwizi. Ni mwizi. Anajua pastor hapa ataelewa fungu la 10 ni sasa ukuta pastor kama mimi, kama mimi hapa mbele yako, mimi sina mambo mengi. Kinaandikia hivyo fungu la 10 na shukrani. Yote najumlisha fungu la 10 la 10 lote. Sasa nianze kuchanganya mambo ni iweje? Nasema sio 50 ndio fungu la 10, sio 50 ndio shukrani. Mimi nimkosea Mungu kwa ajili yako wewe. Mimi naambia Mungu huyu ametoa fungu la 10, mimi naleta hii fungu la 10, hii fungu la 10. Full stop. Utajua mwenyewe huko ulikochanganya mambo yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Somo la utoaji ni gumu na alipendezi kwenye masikio ya watu. Lakini ngoja nikwambie, ndiko kwenye msingi wa kumpenda na kumjua Mungu wako ni hapo. Hata kwa shetani, kama hujui na kupatia hii kweli, hata kwa shetani waulize. Upendo wao mkubwa ni kumtolea nani? Shetani sadaka. Huko ndiko wanapata upendo wao mkubwa, huko pale, kwa sababu wanatoa sadaka kwa shetani. Hakuna ufalme ambao hautaki sadaka, haupo.
Kila ufalme unajengwa kwa sadaka. Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu kwa nini. Sema amina kama unasikia. Na kama unaelewa sema amina. Kwa nini maana yake ni hivi? Kwa sababu sadaka inahusisha moyo wa mtu kabisa. Yaani ile sadaka anayotoa inahusisha moyo wake. Kwa hiyo maisha ya huyu mtu yana uhusiano mkubwa na kile anachokitoa. Yesu anasema moyo wa mtu, hazina ya mtu ilipo, moyo wake uko wapi? Uko hapo. Yaani popote hazina ya mtu ilipo, moyo wake uko wapi? Uko hapo. Sikia vizuri kwa makini. Kwa hiyo ndio maana kila ufalme unahitaji sadaka ili moyo wako uungamanishwe na hiyo huo ufalme. Kila ufalme unahitaji sadaka. Kwa nini? First ni kwamba moyo wako uwe pale ili wewe uwe wa hiyo madhabahu, uwe wa huo ufalme. Wanakutambua kwanza kwa sadaka. Swala ninaamini linafuata nyuma. Cha kwanza kabla ya yote ni sadaka. Niliwahi kuambia hapa kwamba wengine mmeokoka tayari, mmetoka familia zenu za ajabu ajabu za uchawi uchawi na mambo ya maagano ya giza. Ukasema mimi siendi kuabudu mizimu, nimeokoka. Lakini ukabaki una sadaka zako unawaambia wazazi wako au ndugu zako, natuma mchango wangu. Wewe unaita mchango. Nisikilize. Sadaka ni sadaka, uite mchango, uite kitu gani, chochote utachoita ni sadaka umetoa. Hiyo ni hazina yako. Popote taenda, moyo wako utafanya nini? Utaenda hapo. Anakuambia hivi, mimi siji kwetu huko bwana uchagani, Wachaga si wako hapa eh. Siji, nimeokoka. Kwa mimi mama mizimu sifanyi. Naomba pokea sadaka yangu hiyo pesa, no, mchango wangu, chukueni 50,000 mtanunua mchele. Mtapika ubobo mle. Unaona? Mtanunua mbuzi mara 100,000 hiyo, mkanunue mbuzi mle, mimi siji nimeokoka. Anafikiri yuko salama. Ngoja nikwambie, popote hazina ya mtu ilipo na moyo wake uko pale, kile utachotoa kinakuunganisha moja kwa moja na madhabahu ambayo umeitolea. Ile miungu ambayo utatoa kwa ajili yake itakutazama uliotoa, sio aliyeleta. Waweza mpatia mtu sadaka yako, mtu akupelekea madhabahuni kwa mchungaji, kwa mtu yote, awe ni shehe au ustadhi, awe ni mganga yote, ukapeleka kupitia mtu. Ngoja nikuambie, ile miungu inakuangalia wewe uliyetuma ile sadaka, sio aliyewasilisha. Labda hujaelewa. Niko mimi na wewe hapa saizi madhabahuni, nikwambie bwana nani fulani, sadaka kutoa kanisani leo hauna, yeye sina. Chukua 2000 tutoe sadaka. Mimi nakupatia wewe. Chukua tutoe sadaka, nakupa wewe utoe sadaka. Akili yako utafikiri wewe umetoa sadaka ile, sio umetoa wewe. Nimetoa mimi nilikupatia 2000. Kwa nimetoa mara mbili, nimetoa ya kwangu 2000 yangu na yako nilikupatia ni ya kwangu mimi nimetoa. Wewe hujatoa bado. Mambo ya rohoni hayadanganyiki. Ulivyofanya ndio hivyo ulivyofanya, ndio wewe uliyofanya, ndio unahesabika, sio mwingine. Niliwafundisha juu ya mizimu na miungu kwa jinsi ya vitovu, niliwaambiaga hapa. Nikawaambia miungu haibahatishi, miungu inajua wa kwao ni nani. Mimi nakwambia, ngoja nikwambie kitu. Kama mkitaka mambo haya nyie ya ajabu, mambo ya ajabu haya kamanda. Hebu angalia. Wewe uko huko mjini umezaa na binti wa watu huko mjini, inawezekana. Yule binti kumbe amekudanganya, sio mtoto wako wewe. Kumbe alipiga tikitaka upande wa pili, wewe ukujua. Mtoto kazaliwa akwambia kwako wewe, si ndio? Wako. Sikiza nikwambie. Kwenye hizi falme, hiyo ni ufalme wa Mungu, ufalme wa giza. Ukimpeleka mtoto wako pale, zile falme zinajua ni wanani. Kwa sababu wao wanaangalia DNA yake na kitovu chake. Sikiliza. Ukienda kwa miungu, ukiacha Mungu aliye hai, kwa miungu kule kwenu Songea. Ngoja nizungumze kwetu, si ndio vizuri? Nisiwaambie watu wa Tanga wakasema ah, jamaa tuonea sisi. Au nikawaambia wale wa Wagogo wakasema tuonea sisi na wengineo. Bomba mbili huyo mpaka pale. Kafika pale Kaambia huyu mtoto wetu ndio huyu hapa bwana, mtoto wangu, unajivuna mwenyewe. Ile miungu ya kwenu akaenda kuiuliza ile miungu inamkataa. Nasema sio yeye, sio wa kwetu. Sio kivipi? Sio wa kwetu. Kwa nini? Yanajua yale mamiungu. Watu wao ni wa aina gani? Anajua. Wapiga ramli wanajua. Wadanganyi kitu. Wanafahamu. Ndio kuna watu ambao kwenye koo zao kuna wazee wa ukoo, wazee wala wakozi. Mtoto akizaliwa huko mliko zao huko, wanaombaga watoto wao wapelekwe kule kwao. Nyie hamjuagi ni kitu gani? Kuna mambo mengi kamanda ya ulimwengu wa roho sio ya mchezo. Kuna ishara na kuga nazo wanazifahamu mtoto wao ni wa aina gani. Akifika pale wanajua huyu ni wa kwetu. Wanajua. Bila kuangalia kucha, nywele, si macho ya nani, bila kuangalia macho ya nani. Wanafahamu ni wa kwetu au si wa kwetu. Nyie hamjui malango ya rohoni yalivyo. Kuna malango yako katika miji ya zile koo. Akiingia mtoto wa damu yao, ile miungu inampokea. Hao wazee wanaiona na inawaambia huyu ni wa kwenu. Ninyi hamuoni, nyinyi mmekuja pale kimjini mjini. Tunajua mjini mjini, hamjui kitu. Wala wazee wasema huyu mtoto ni wa ukoo fulani. Bila kuwaambia ukoo nani. Malango yamezungumza. Malango yana walinzi wa kiroho wako pale, ambao kwa macho ya damu na nyama mwaoni, wao wanawaona. Haya ni waambiayo wapendwa, ni mambo ya rohoni, na ndiye anaongoza wanadamu wote duniani. Hakuna mtu ambaye anaongozwa na ulimwengu wa mwili, hayupo. Wanadamu wote wanaongozwa na kutawaliwa na ulimwengu wa roho, wa Mungu ama shetani. Hakuna mtu neutral, hayuko mtu ambaye yuko neutral. Wote tunaongozwa na ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu au mtu ni roho. Mungu ni roho, shetani ni roho, kila ufalme ni roho, na ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni matokeo peke yake, hauna nguvu yoyote. Nisikie, mwili haufai kitu. Maneno ya Mungu ni roho. Chochote cha rohoni ndio kina uzima, kina nguvu, kina utawala na kumiliki. Cha mwilini hakina utawala, hakina nguvu kabisa. Yeyote anayemuona wewe, awe rais, narudia tena, awe rais, awe hakimu kwenye mahakama, awe diwani, awe mbunge, yeyote anayemjua wewe yuko kwenye wadhifa wowote duniani, popote alipo, amekalia kiti. Kiti gani? Kiti cha uongozi ambao nyuma yake iko roho inayomuongoza kiongozi yule. Amekaa pale. Ngoja nikwambie, viongozi ninachokizungumza wanajua nisemacho, nami nasema kwa sauti kuu ya kwamba kila kiongozi anayekaa kwenye kiti cha uongozi, mawili tu, A au moja, yuko na Mungu aliye hai, B yuko na shetani. Basi hamna kingine. Nisemacho wanajua na wao wanajua. Ulikoenda wewe unajua, wewe mwenye kiti hicho chokalia hapo unajua kiti chako chokalia hapo, nani ulimleta akusupport. Wewe unajua, wewe unajua, ni siri yako. Saidizi wako anajua, ndugu zako wanajua, kuna rafiki zako wanafahamu, walikuletea mganga akakupigisha kisomo, akakuweka wakfu kwenye kiti hicho kwa njia ya uganga, mkachinja ngamia, mkachinja kondoo na ng'ombe na mbuzi, mkachinja, wewe ndio ukawekwa pale ukalie kile kiti ili watawale hawa watu unaowaona kwa macho. Kwa sababu gani? Uko na fungamano la kipepo, umekalia kiti hicho. Na wako watu ambao wamekalia pale walipokalia kwa sababu ya kwamba Mungu wao ndio amewaweka pale, na wanajijua, na wao walimuita mpasta, walimuita nabii, walimuita prophet, walimuita na mwinjilisti, waliita watumishi wa Mungu wa mbalimbali, wakawaombea, wakawasimika pale. Anajua amekalia kile kiti kwa ajili ya nguvu za Mungu aliye hai, anajua. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko neutral mapapas, hakuna. Kila mtu yuko na madhabahu nyuma yake ambayo imemweka pale kwenye hicho kiti. Na kuambia ndugu yangu, rafiki yangu, wewe uliyekaa neutral, hakuna neutral, wanakudanganya. Kila mtu anayo siri yake. Ulimwengu wa roho anayo siri, amekalia hicho kiti, anayo siri.
Ndio, kuna watu wamekalia kiti kwa damu za watu, wamekalia kiti kwa damu za wanyama, wamekalia kiti kwa viapo vya kishetani, wamekalia kiti, wanajua hilo. Lakini Mungu aliye hai ana watu wake ameweka mahali, anataka wamtii yeye, wamjue yeye. Hao ni watu wake aliowasimika mwenyewe. Maana kiti cha utawala wa kishetani hakiwezi kudumu, hakina amani, hakikaliki, kina miiba, kinachoma, kina moto, kina wayawaya, hakina amani. Nakwambia Bwana majeshi anasema ya kwamba hapana amani kwa wabaya, hapana amani kwa wabaya. Huwezi kusikia amani ukikalia kiti cha kipepo, ukikaa kiti kwa uweza wa kishetani. Huwezi kupata amani, huwezi kufurahia, huwezi kuwa na raha. Kwa sababu gani? Nyuma yako imekaa madhabahu ya kishetani, imekuweka hapo na unajua wewe mwenyewe. Ngoja nikwambie, tubu, tubu kwa Bwana ili Bwana akusamehe dhambi zako na uondoke kwa mikono ya shetani, ili Mungu akusamehe na uoshwe damu kwenye mikono yako, na uoshwe damu kwenye mikono yako. Ibaki damu moja tu, damu ya dhabihu ya kweli, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu, ikutakase, ikusafishe, ikufunike, ikulinde. Maana sharti damu imwagike, sharti damu ikulinde, sharti damu iwe nyuma yako, sharti damu iwepo. Ndio maana Yesu alimwaga damu kwa ajili hiyo. Duniani, nisikilizeni wanadamu wenzangu, sikilizeni watu wenzangu mlioko duniani, mkitaka utawala, mkitaka maisha mazuri, mkitaka uongozi mzuri, tafuteni Yesu. Damu yake iko rede kwa ajili yako, imekuja kwa ajili yako. Hauna haja ya kuchinja wanyama tena, hauna haja ya kuua mtu mwingine yote. Damu hiyo ya Yesu peke yake, hiyo ndiyo inaleta faraja, utawala wa amani. Unasikia furaha, unasikia furaha, hauna shida, uko safi na watu wote watakufurahia. Maana nini? Damu ya mwanakondoo Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya mwanadamu, kuliko damu ya mbuzi, kuliko damu ya mtu. Inazungumza mema. Damu ya Yesu haina hukumu tena, imesamehe dhambi na makosa. Damu ya Yesu imeleta faraja, imeleta furaha. Damu ya Yesu inaamsha watu kutoka chini. Damu ya Yesu inaleta upendo. Damu ya Yesu inaleta furaha sana. Watu wa Mungu, tusionee haya damu ya Yesu, tusionee haya Injili, tuizungumze katika kweli na haki, kwa sababu mwanadamu maisha yake amepewa kuishi mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Maana yake hakuna namna tutafanya kumfurahisha Mungu kama hatufanyi sawasawa na mapenzi yake, kama hatufanyi kweli yake, hiyo hatutapata kupona, kwa sababu tuujali wokovu mkuu. Lazima tupate kupona kwa kujali wokovu mkuu, ili tuwe ni wa uzima, tupate kupona. Tuzungumze kweli, tuhubiri kweli, tuseme kweli ya Kristo Yesu aliye hai, ili watu wamjue Yesu, wasimange mange. Nikueleze, viongozi wengi duniani wamekosa watumishi wa Mungu wa kweli ambao watawaambia kweli, wapendwa, ili kuokoa viongozi wao. Hawatawachuuza viongozi wao. Watumishi wa Mungu wa kweli hawatadanganya kiongozi wake. Ataambia kiongozi wangu, mbunge wangu, diwani wangu, sikia, hiki ni kuambiacho ni cha Bwana. Bwana anataka uishi kwa staili hii. Fanya 1 2 3 4 5, Mungu awe na wewe. Na huyo mtumishi atakwambia hivyo, hakudanganyi. Lakini mtumishi wa tumbo na mtumishi wa kawaida wa kutafuta kipato atakwambia uongo, atakusifia kwa uongo ili akuchanganye.
Watumishi wa Mungu, viongozi, achana na watu wa namna hiyo, hawafai mbele yako. Nenda wewe kiongozi, tafuta nabii wa kweli, tafuta mtumishi wa kweli, mwambie nimekuita hapa, njoo niambie ukweli wote, nifanyeje nimpendeze Mungu na wanadamu. Baya ya. Viongozi sikieni, tafuteni watumishi wa namna hiyo, wapo, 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 hawajulikani kwenu, wamewaficha huku chini, hawataki mwaone, maana wanawaficha hao waliotangulia mbele. Hao sio, wamekuwa magugu mwitu, wamekuwa punda mwitu, wamekuwa mazabibu mwitu, hao sio miti sahihi, wameshapotoka. Kuna watu wako chini huku wamewaficha ili msiwaone. Njooni mwafukue huku chini, mtapata sauti ya Mungu original, mtaelewa ambacho Mungu anaongea na nyie, mtasonga sawa sawa, hamtadhihakiwa, hamtatupwa, mtaongoza sawa sawa, maana hao wanayo sauti ya Mungu, hao wana sauti ya Mungu ndani yao. Wako huku chini, hamwaoni, hamwasikii, wamefichwa. Maana viongozi wa ubwabwa wanatangulia mbele kuwaficha hao wa nyuma. Viongozi wa chakula wanatangulia mbele, wanaficha nyuma hawa, wanataka waonekane. Wakiambia kiongozi njoo, njoo tutakuombea, kuna mkutano wa kukuombea. Cha ajabu wanaitana wao kwa wao, njoo, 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 wanakaa pale mbele, yule kiongozi anawaona wao kila siku. Vile ambavyo haoni majibu ya Mungu kwa hao viongozi hawa, kwa hao wanajiita tu watumishi wa Mungu hawa, yule kiongozi anadharau. Haona kumbe watumishi wa Mungu kumbe wenyewe nao fake. Sababu viongozi wenzetu katika imani wamekula ya mbuzi, wameota mapembe, wamekuwa mbwa mwitu, wamekuwa mzabibu mwitu, wamekuwa sio kondoo tena, wamekuwa ni mbwa mwitu wa porini. Wanararua tu kila siku, wanararua walio wema, wanawala, wanawatafuna, wanaharibu mambo ya watu. Wametangulia kila siku mbele, wanapotosha viongozi wa nchi, wanapotosha watu wa bunge, wanapotosha madiwani, wanapotosha watu. Wametangulia mbele kwa ajili ya uovu. Fika wakati viongozi hawa viongozi wa serikali wakiangalia hivi kila siku wanaona wale wale. Watu waombe maombi taifa, wakija pale kuombewa wanakuta ni wale wale, wana mic, wanapeana wao kwa wao, njoo fulani, njoo fulani. Hawa viongozi wanasema, hawa mbona majibu hawana? Wanatuambia kila siku njooni tuwaombee, lakini hatusikii Mungu anasema kuhusu nini sisi. Hawasikii. Wanagundua basi hawa ni wasanii kama sisi, inawezekana. Maana viongozi wanatafuta watu watumishi wa Mungu wa kweli ili wapone. Kila wakija wakutana na wasanii mbele yao. Wamefika pale viongozi hao wamekata tamaa. Mimi nawaambia viongozi wa nchi kuanzia Tanzania yetu iliyopo hapa, watumishi wa original wa Mungu wapo. Tafuteni kwa siri wenyewe. Msipige panda kuambia tunataka viongozi wa dini mje tufanye tuongee faragha na nyie tumtuombee. Msifanye hivyo, watakuja wale wa ubwabwa. Tafuteni kwa siri. Mna vyombo vingi vya usalama. Watumeni wapeleleze watumishi wa Mungu wa kweli kwa siri, hata miezi mitatu, minne, mitano, kisha majibu mtayapata ya kweli. Mtaenda kuwachukua watumishi hao kisirisiri, mwaulize Mungu anasema nini na nyinyi, mtapata majibu sahihi. Lakini mkipiga panda, viongozi wa dini njooni, watakuja wale wale watakuja wale wale wa ubwabwa, watakuja wale wale wapenda kula, watakuja wale wale wapenda bahasha nene nene. Kuna watu wako huko chini, hata kama huu utampa bahasha, cha msingi amesema neno la Bwana. Yeye kwake mzigo ametua tayari. Isaya anasema, sorry, Jeremiah 47:7 mstari. Isome hiyo. Jeremiah 47:7 anasema neno moja hili lisikie sauti ya Mungu inasema. Anasemaje Yeremia 47:7 mstari?
Ndio ujue Mungu anataka watu aina gani. Alipata nani? Yeremia 47 mstari wa 7. Hamna aliyepata yeyote. Soma inasemaje?
Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo?
Ehe. Unasikia? Rudia tena.
Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo?
Ndio. Hapo tena tosha. Wapo watumishi wa Mungu ambao ndani yao wanalo agizo la Mungu, ambao hao wakisema, Mungu akishawaambia hawawezi kutulia. Wewe kiongozi watakuambia tu, lakini hawana connection. Wakitafuta kuwaambia kitu wanaambiwa wewe unajua protocol si kitu gani, lelelele. Wanaishia huku chini, wanafichwa. Wale ambao wako na connection kule juu, neno la Mungu hawana connection, wanazo lakini hawana neno la Mungu, hawana. Kila siku wanawalisha watu wa viongozi matango pori kila siku. Hawana neno la Mungu. Hawana. Wale ambao wanalo wako chini huko hamwaoni. Hawa hawana connection, wanafichwa. Wewe ukiwafuata manabii wale au watumishi wale wanaojulikana, ukaambia Bwana amesema na mimi mambo fulani, niongee na mbunge fulani, waziri fulani amenituma nikaongea naye mambo fulani. Anakuambia unajua bwana, unajua protocol na nini nini nini. Lakini rafiki yangu, unasikia? Lakini rafiki yangu, ila bwana ngoja kwanza, sababu anajua akikwambia wewe uende kwa yule mtu, yule jamaa atakuamini sasa wewe yeye ataachwa. Anajua hapa ugali wangu naondoka. Sikwambii utani, hivyo ndio ilivyo. Lakini connection zipo. Issue ni kuzipata. Ukiambia mtumishi Mungu amenituma kwa mkurugenzi fulani, kwa mbunge fulani, ameniambia nikampe habari fulani. Unaficha siri hiyo. Nitaambia mwenyewe. Hakupi connection. Anajua kuunganisha tu, anajua huyu jamaa atatoka huyu. Anakunyamazisha huko chini, tulia. Mwambia haina shida, nitamtafuta nitakwambia. Hutasikia amekwambia eti nimempata hata siku hii. Unashangaa siku ya siku wako naye kwenye sehemu ampiga naye picha. Mbona wako pamoja na yule mtu? Na hajamwambia. Viongozi wa nchi, viongozi kila pahali, Mungu anawapenda. Tafuteni, kuna vimtu huku chini, kuna vijamaa huku chini huko havijulikani, vipo huku. Mungu anavizungumzia kweli kweli, lakini havijapata connection. Na ukitaka kujua kwamba ni sauti ya Mungu, watafuta na kueleza chini chini huko. Kama huwezi kuwapata, nitafute mimi, nitakuta kuonesha. Halafu wewe ukikaa nao utajua ni Mungu ama sio Mungu. Wewe mwenyewe utasema. Utajua tu ni Mungu au sio Mungu. Lakini wale wajanja kule mbele, wajanja wamewaficha huku chini. Wanawabana, hawataki kuwaonekane, wanawaficha. Kila mkutano wanaitana wao kwa wao. Kuna mikutano mingine mnasikia tu, unashangaa kwenye, unaona kwenye nini? Kwenye mtandao. Hii ilikuwa wapi? Damu ya Jubilee. Mtumishi wa Mungu na viongozi wa serikali. Si ndio unashangaa imetokea wapi lini? Kwa sababu nyinyi hampewi taarifa hizo. Lakini habari ya kwamba kuna michango sio kitu gani? Zinakuja kwenye WhatsApp, unasikia tu tangazo. Mtumishi wa Bwana kuna mchango sio kitu gani gani, unakumbuka kwenye michango kama michango unakumbuka. Hapo ukisema tunataka tuombee nchi kila mtu individually nyumbani. Hiyo unalipata, unapewa pwa kwenye WhatsApp. Lakini habari mtumishi wa Mungu tumeitwa Ikulu. Tumeitwa Ikulu, uende Ikulu wewe. Ile bahasha ile unaona wewe upate. Thubutu. Wanasema Ikulu huyu hatumuiti huyu. Sababu anajua moja mbili tatu pale Ikulu pale huku na huku. Bwana amesema na wewe hapo. Masihi wake. Umempa ujumbe mkuu pale Bwana Mungu anasema 1 2 3 4 5. Afya ile uliyosema yote ni accuracy. Rura. Wanajua ujamaa Atatuacha pale. Kwa kikubwa ni nini? Mwekeni kule nje ya geti. Wekeni nje ya geti. Wasiguse malangoni. Kama Mordekai. Alikuwa na sifa ya kuchapa kazi Mordekai. Wayahudi wameinuka pale Babeli, wako juu. Hey, wako juu, kila mtu Myahudi yuko juu kwa kazi, kwa hekima, elimu njema, wako vizuri, wana Mungu kabisa. Inakuwaje? Jamaa akaona wivu hawa. Haman akasema hapa naandike waraka, mimi ndio mkubwa. Waraka wa kuwamaliza Wayahudi wote. Wivu wake nini najua? Alikuwa amlenga Mordekai. Mordekai asije kuwa mtu mkubwa baadaye auawe huyu. Wayahudi wote wanapata kutaka kupigika kwa ajili ya mtu mmoja Mordekai. Lakini Mungu kwa mbinu zake akaandaa mazingira ya dada mmoja aitwa nani? Esther, ambaye ni Mordekai ni mjomba wake. Mnafahamu historia ilivyokuwa. Watu wakaokolewa wengi kupitia Esther. Lakini Mordekai akapona na yeye. Si mnafahamu? Hey. Haman akaenda wapi? Kwenye msalaba. Aliopanga Mordekai ndio apigwe msalabani. Huyo ndio Mungu. Kwa Mungu watumishi wake wa kweli anawatetea yeye mwenyewe tu huku chini. Yeye ndio anawatetea tu. Magugu maji, zabibu mwitu wale wanapigania wao maisha wao wenyewe, wanapigania pale juu. Wanaambiwa na mawaziri, undeni chombo chenu cha watumishi wa Mungu, tuwe tunawaona pamoja. Wakiunda tu mwenyekiti yule yule, katibu sijui nani, sijui kitu gani, wao kwa wao wamepeana. Huku na huku, sura ni zile zile. Kwa hiyo viongozi kila mwaka wakiangalia viongozi wanakuta huku huyu mwenyekiti sio kitu gani, huku huyu, hawaonagi sura mpya, na wenyewe wameshachoka. Wanabadilishana wale wale kila siku, wale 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 wale. Hawaoni kuna sura mpya. Na si kwamba eti viongozi wa serikalini eti hawafahamu kuna watumishi wa Mungu wazuri huku chini, wanafahamu. Issue ni kwamba hata wao wanajiuliza wanakupataje? Wanakupataje? Sababu wanaokuwa naye pale wanamchanganya, wanamwambia bana yuko fulani hivi na hivi. Kila tunataka watumishi wa Mungu wa kweli anaitiwa fulani, tu fulani. Sasa nafikiri labda baba ndio ilivyo, kumbe sio. Kuna watu wako chini huku. Mungu yuko hivyo, alimficha Daudi muda mrefu chini. Mafuta Daudi amemiminiwa kama leo na Samueli miaka sio chini ya 20, 17, 10 kitu 20 mpaka 20 hapo. Daudi akiwa bado hajawa mfalme kabisa. Chukua kondoo, piga zeze, nini kabisa, lakini mafuta ya kifalme tayari alikuwa nayo tayari. Lakini baada ya miaka hiyo mfika 30 kamili anaingia kwenye uongozi. Unaona bwana? Anaingia kwenye uongozi miaka 30. Ndivyo ilivyo hata leo. Kuna watu wanafikiri wakibana pale juu wamekaa hivi. Yaani wamekaa kwenye viti vya viongozi, baada ya kukaa hivi kwa ustaarabu wamekaa hivi. Hiyo ukija huku ugonge hapa ugonge. Hazikaa hivi, anakaa hivi. Kwenye mpira anafahamu dafa, tunaita upaja. Sasa mpe upaja huyo. Kama mtu kule. Mpe upaja huyo. Au mpe ukonga. Hii ni mkonga hii. Mtu amedhibiti hapa, wewe upiti. Mzunguko uwe mrefu ili ageuke hapa aende zake. Mambo yaendelee. Hiyo upande wa soka hiyo. Sisi watu wa soka wasishangae pastor vipi? Mimi mtu wa soka, napenda soka sana. Sema amina. Mama aniangalie hivi. Marugasho aniangalie hivi. Aona kwani vipi basi sijamuelewa pastor. Ndio maana yake, si ndio? Soka ni mpira wa miguu mama yangu. Sasa akasema kitu gani soka jamani? Mpira wa miguu. Halo. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ni kwa moyo wa kupenda uliyempenda Mungu wako. Sadaka yako inahusika hapo. Kama utaona wewe na Mungu hamna ushirika, wewe Hupendi Mungu, usijitoe kutoa sadaka zako, kwa sababu badala ya kupata baraka na kibali unapata laana na kufungiwa. Ilimtokea nani hii? Kaini. Mifano Biblia inayo mifano yenyewe. Mfano wa kwanza ni kwa Kaini. Mnakumbuka eh? Sadaka yake haikukubalika. Mungu alikataa. Kwa nini? Sadaka Kaini, unajua watu wengi wanaangalia sehemu moja. Sikia nachotaka kukuambia hapa. Sadaka ya Kaini ilikuwa na mambo haya. La kwanza ilikuwa ya kunungunika. Alitoa ya kunungunika. Kama mwenzangu huyu ana mifugo wazuri, wamenona vizuri, yani kwa kweli, yani ngoja, ngoja, anajifanya, ngoja Mungu anitoe miongoni mwa mazao yangu haya. Yale mazuri mazuri yanaweka pembeni huko. Afu huyu bwana mimi nimpe haya kawaida kawaida haya. Haya ambayo ni dhaifu dhaifu. Naona jamaa imeingia chuki ndani. Na chuki imeanza kwa ndugu yake, anamchukia. Sadaka ya Kaini. Mambo mawili watu hayaonagi hapo, wanaoga si jambo, wanaoga hata sielewi. Yako mambo mawili makuu hapo. La kwanza alikuwa na chuki dhidi ya ndugu yake. Ndio sadaka yake ikawa haina nguvu. Bible anasema ya kwamba Yesu anasema, sio Bible tu, Yesu anasema hivi. Hata ukiwa kuna mtu hamjapatana naye huko mliko na sadaka ya kutoa unayo, anasema usitoe sadaka yako kwanza mpaka upatane na nani? Uende kwa ndugu yako mpatane naye kwanza, ndiposa uje utoe sadaka yako. Hebu angalia sadaka hivyo inavyobeba moyo wa mtu sadaka. Wewe umekaa hapo unajua mara ngapi umekuwa na chuki na mtu, umegombana naye saa hizi tu hapo muda sio mrefu, umemsema hapo ulipo, umemnanga mwenzako hapo, inawezekana hajui, yani huyu naye huyu kielele kweli, yani huyu hivi, alafu sadaka unayo. Mara ngapi umetoa sadaka ukiwa hivyo na moyo huo huo? Swali linakuja, sadaka yako imekubalika? Imeenda kwa Mungu? Jibu ni kwamba sio kweli, haijaenda. Kwa hiyo umeenda tupu. Hakuna kitu maana yake. Huu ndio ukweli nakupatia rafiki yangu. Lakini kwa Kaini jambo la pili ikawa sadaka dhaifu. Dhaifu. Ilikuwa issue ndogo tu. Mimi na mazao yangu, sawa. Wewe si una wanyama, haina shida. Chukua mazao yangu haya, nipe wanyama wanaonona wawili. Na wewe nipeleke sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Badilishana naye. Naona Mungu anamwambia Kaini jambo moja tu. Anaambia hivi, je, unasikia? Je, kwani ungefanya vyema usingepata mema? Kwa nini uso wako umekunjamana? Maana kwa nini una uchungu? Kwa nini una hasira? Neno uso, anapomwambia uso, anamwambia moyo wako una machungu. Ingekuwa ni uso, uso kama uso, Habili angeona. Habili alifichwa usoni kwa Kaini, akaona safi. Jamaa Mungu anamkataa, anamwambia sadaka sijaikubali. Alafu anamwambia tubu, maana dhambi iko mlangoni, nafanya nini? Inakuotea. Sasa jamaa nayo pia hakuchukua manani. Dhambi gani inakuja mbele yake? Dhambi ya kuua. Mungu ameiona mapema ndani ya Kaini. Kwa sababu gani? Moyo wake umekunja, ana hasira na mwenzake, ana wivu na sadaka ya mwenzake. Kwa nini yeye isiwe, kwa nini isiwe yeye? Kwa hiyo yote Mungu anasema tubu mapema, dhambi na kuotea mlangoni, lakini pia kumbuka kufanya vyema ili nawe ubarikiwe. Jamaa sikiliza, akaona haifai. Kwa hiyo kumchukua ndugu yake au mdogo wake ambaye ni Abeli, anaambia twende uwandani. Twende, maana ya uwanda ni mashambani au kwenye viwanja. Twende kule mashambani. Twende kule kiwanjani. Tukapige story, ndio maana yake. Sasa ni hivi, Abeli kwenye uso anamuona jamaa yuko happy. Yuko ana shida, jamaa ana furaha. Sasa shida ni kwamba kumbe jamaa ndani ya moyo umejikunja. Wewe uone rafiki yangu, wewe unamwona mtu sura kwenye sura, kumbe anakuotea kwa ubaya. Sasa haya jamaa twende, wanaondoka hao. Fika kule, kaa hapa kidogo tuongee kidogo, ana. Nakuja kidogo, ngoja nisaidie kidogo hapa, nakuja. Jamaa kakaa amerelax kabisa. Ndugu yangu ameenda kujisaidia, atarudi. Ndio maana yake. Kwa jamaa anakuja kule na alikuwa na jiwe haijulikani.
Alichukua mti haijulikani, lakini alikuja akaponda kichwa jamaa. Jamaa damu kamwagika, ameua. Akachukua chepe chepe akachimba chimba chimba, akamzika, akapoteza. Anatembea kwa uhuru, aona iko sawa. Nyumbani mwao baba anamwambia, ndugu yuko wapi? Anambia sijui yuko wapi. Mama anamwambia ndugu sijui yuko wapi. Wazazi wamefichwa, hawajui kitu. Lakini Mungu aonaye sirini aliona. Akaambia Kaini, ndugu yako yuko wapi? Naye anajua Mungu hajui au haonagi. Anaambia ya kwamba sijui yuko wapi, mimi sio mlinzi wake. Anaambia sawa, haina shida. Damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka wapi? Kutoka kwenye ardhi. Umemuua ndugu yako. Ndio jamaa akajua, oho, kumbe sio siri. Damu ya Habili ilililia na kudai tangu siku ile. Iliendelea kulia mbele za Mungu kutoka kwenye ardhi. Sababu imeuawa, inadai nini? Kisasi. Ndio Mungu anampa adhabu Kaini ya kisasi. Halo. Halo. Kwa sadaka yako inaenda na moyo wako. Kile uwazacho, ufikiricho ndicho kinachotokea mbele. Ndio maana nakwambia hivi, katika Mungu aliye hai, taka sana kumjua na kumpenda Mungu wako, ili utoapo sadaka zako zozote ziende katika raha na amani, ili uvune katika raha na amani hivyo hivyo, ili Mungu akupe thawabu. Ukiona hujapenda kutoa sadaka yoyote iwayo, ngoja nikwambie, mimi ni pastor, sadaka zina umuhimu mwingi sana, kununua kitu gani nini na nini kabisa. Lakini mimi nakwambia hapa madhabahuni, ukiona unachukia kutoa sadaka yako yoyote, kuchukia kabisa hivi, usitoe. Umenisikia? Naongea na watu. Ukiona unachukia kutoa sadaka, usitoe. Kwa herufi kubwa, usitoe. Yesu anasema nataka rehema wala si sadaka. Anawaambia hivi, kajifunzeni maana ya maneno haya. Nataka rehema wala si sadaka. Kajifunzeni maana maneno haya. Usifikiri kwamba alikuwa analopoka. Na mimi nakwambia mchana wa leo hapa, kajifunze maana maneno haya. Nataka rehema wala si sadaka. Usifikiri kawaida. Kama Mungu sijui anataka sadaka, futa kichwani. Ukiona moyo wako hujamkubali Mungu, hujampenda Mungu, hujaelewa swala la utoaji, usikimbilie kutoa kama ni fashion fulani. Toa ukijua ni kwa ajili ya Mungu, na mimi nitapata thawabu za Mungu, mambo yangu yatakuwa sawa sawa, atanibariki, atanilinda hivi na hivi. Unajua na uhusiano mzuri na Mungu wangu, baba yangu ndiye Mungu, ndio utoe. Lakini kama hujui chochote na unaona sipendi kutoa, usitoe. Shalom, shalom. Inua mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wako mkuu, kwa uaminifu wako wa kweli, kwa haki yako. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu ulionipa. Sauti yako ni njema, sauti yako ni kuu. Ee Bwana Yesu Kristo, wewe ni sadaka ya kwanza ya limbuko kwa ajili yangu, kwa ajili yetu duniani. Wewe ni sadaka ya limbuko ili mimi niokolewe. Wewe ukawa sadaka ya limbuko. Yesu Kristo, wewe pia ni sadaka ya mzaliwa wa kwanza kwa waliofufuka tayari. Wewe ni miongoni mwao, wewe ni wa kwanza wao, ili mimi naye nifufuke. Bwana Yesu, asante kwa upendo huu. Nami kuanzia leo, kwa kidogo hiki cha leo nilichojifunza siku ya leo, na kipokea kwa shukurani, Ninakuwa tayari kufanya sadaka zangu ziwe thawabu, ziwe hakika, ziwe za kweli, zisiwe za hovyo, zisiwe matangopori, ziwe sadaka za kweli. E Bwana, moyo wangu ni sadaka ya kwanza. Nahitaji kukupenda wewe kwanza, nahitaji kuwa na wewe kwanza, ili niwe salama. Nifanyapo yote mbele yangu, e Bwana, yawe na thawabu kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mikono yako miwili ikiwa juu, funga macho. Nikuhoji swali hili mara moja. Yamkini yuko hapa kama ni mgeni au ni mwenyeji, lakini unasema mimi sijampa Yesu maisha, mimi sijaokoka, mimi sijamwamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu, lakini leo niko tayari kuokoka. Kama yuko mtu wa namna hiyo anayesema ya kwamba mimi leo niko tayari kuokoka, kama yuko mtu huyo aje mbele. Haya, wote mmeokoka, wote mmeokoka, sawa. Lakini pia nikumbushe hapo hapo kabla sijamaliza, mtu au watoto wowote